Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Magadirisho uliopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti moja ya taarifa ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Safina Emmanuel, ana umri wa miaka 19. Ameuawa na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la John Maganga mwenye umri wa miaka 26. Inaeleza kwamba siku ya tukio Bwana John alimchukua Safina katika eneo lake la kazi na kuelekea naye maeneo ya karibia ya chuo cha Makumira ambako huko alitekeleza tukio hilo la mauaji. Ilikuwa ni siku ya Jumatano alivyotekeleza tukio hilo, lakini taarifa zilikuja kujulikana siku ya Jumamosi. Inaeleza kwamba Bwana John alivyomuua mpenzi wake huyo, alikaa naye kwa siku kadhaa kwa sababu hakuamini kwamba amefanya mauaji hayo. Lakini kwa sababu Safina alikuwa anaishi kwa dada yake, mara kwa mara alikuwa anafika hapo Bwana John na yeye kuuliza yuko wapi huyo Safina ambaye ni mpenzi wake, ile hali yeye ndiye aliyetekeleza tukio hilo. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni miongoni mwa watafutaji, kumbe alikuwa anafahamu siri ya alichokifanya. Lakini kadiri siku ambavyo zilikuwa zinakwenda, basi jeshi la polisi upelelezi ukafanyika, wakamkamata Bwana John na yeye akaeleza kila kitu. Inaeleza kwamba siku ya tukio alimuua nje kidogo na eneo la barabara ya lami,
lakini kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda alimfunga kamba ya shingoni na kuanza kumburuza na kumfikisha karibu na barabara ambako hapo watu waliona mwili wake, na ndipo John mwenyewe pia akaeleza na akaonyesha pale ambako amefanya tukio hilo la mauaji.
Inaeleza kwamba baada ya John kutekeleza adhima yake ya mauaji hayo, akawa ana lengo la kutafuta bodaboda kubeba maiti hiyo nyakati za usiku na kuja kuitupa nje ya geti la shemeji yake, ambako huenda ingefahamika kwamba shemeji yake ndio amehusika na mauaji hayo. Lakini John mwenyewe akaja baadaye kukiri kwamba ni kweli yeye ndio amefanya mauaji hayo ya kumuua Safina, na inaeleza kwamba walikuwa na ugomvi wa muda mrefu ambao huenda ndio umepelekea hayo yote. Lakini katika mwili ule, wakati waliukuta, aliacha namba za simu. Yaani baada ya kumuua marehemu aliandika namba za simu na kuziweka nyuma ya simu ya marehemu ikiwa haina betri wala haina line, na ndipo polisi walivyokuta namba ile wakapiga na ikaeleza kwamba kuna mwili umekutwa, na ndugu akakiri kwamba ni kweli mwili huo ni wa Safina ambaye alikuwa anaishi maeneo haya kwa dada yake.
Tumezungumza na shemeji wa marehemu, lakini tumezungumza na kaka wa marehemu, na pia mwenyekiti wa mtaa huu ameeleza kwamba tukio hili kwa kweli linahuzunisha na ni tukio la ukatili na unyama, na inaeleza kwamba Safina anatarajiwa kuzikwa huko kwao Babati mkoani Manyara, kwa sababu huku alikuwa tu ni anajitafutia kipato na ameacha mtoto mmoja.
Mimi mahusiano yangu na marehemu, mimi ni mume wa dada yake, yaani marehemu ni shemeji yangu. Tukio ilikuwa ni tulikuwa hatukujua chochote, lakini kuanzia Jumatano, maana shemeji alikuja kututembelea hapa, akawa anakaa hapa kwangu. Sasa kuanzia Jumatano ni kwamba tu hakurudi nyumbani. Katika harakati za kufuatilia fuatilia, ndio hivyo tumefanya fanya tu hatua za kawaida tu za kufuatilia, maana na alipokuwa hapa kuna sehemu ameshaanza kujishikiza kwa kufanya kazi ndogo ndogo hizi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Tukaenda kazini kwake siku ya Ijumaa. Tulipofika kazini kwake tukaambiwa huyu mtu hajafika tangu mara ya mwisho aondoke siku ya Jumatano wakati tulipoenda Ijumaa. Tukasema sasa huyu mtu atakuwaje, ameondoka na mtu wa namna gani? Tukaambiwa bana ameondoka na mtu ambaye alimtambulisha kama ndugu yake na wanatoka eneo moja, na huyo mtu amevaa t-shirt ya maroon pazuri. Sasa kwa vile huyo mume wake na shemeji yangu alikuwa na tabia moja ya kufika hapa mara kwa mara tangu ushemeji afike hapa, maana kama alimfuata, lakini akawa anakuja kama kumsalimia mtoto wake ambaye tuko naye.
Kwa hiyo tukajua tu kabisa hiyo t-shirt anavaaga nani? Anavaaga mume wake. Kwa hiyo tulipotoka hapo kama utani tu tukampigia simu kwamba vipi aisee, kama umemchukua mwenzako simtuambie tujue aliko. Sasa jamaa aliposikia hivyo, hey, hiyo umesikia kwa nani? Hey, ngoja nakuja hapo mara moja hapa. Akakata simu. Tukashangaa baada ya dakika 10 yuko hapa. Akasema kwani kilitokea nini? Tukamwambia bana, kilichotokea umefika kazini kwa mwenzako lakini ukaondoka naye. Ah, bana mimi nimeondoka naye lakini pale alipoishia pale sheli hakuendelea kutaka kunisindikiza zaidi. Ina maana hakurudi nyumbani? Tukasema bado mpaka sasa hivi hajarudi. Basi akasema aisee, na mimi sijui kilichoendelea kwa sababu kama mnavyojua na jinsi alivyokatakata kurudiana na mimi kuwa mke wangu, sijui sasa kilichoendelea, na mimi sikulazimisha. Kwa mimi nilirudi kwangu. Maana kwangu kabla alijitambulisha kama anafanya kazi ya ulinzi huyo, ulinzi wa KK pale Meru Pazuri. Kwa hiyo ameondoka kwangu siku ya Ijumaa kama mtu ambaye ndugu tunayeshirikiana sasa kumtafuta mwenzetu hapa mjini. Baada ya hapo tulikuwa hatujatoa taarifa polisi. Lakini bado tulikuwa tuna nani tukawa tunajipanga tuende tuipeleke siku ya Jumamosi. Sasa Jumamosi bahati mbaya kulipokucha hivi mvua ikaanza, mvua kali hivi. Tukasema ili nani tutalitoa taratibu. Lakini kwenye saa 3 hivi tukapigiwa simu na polisi wenyewe. Saa 3 za asubuhi.
Saa 3 asubuhi. Na huyu dada yeye alikuwa hana simu, kutafuta kwenye simu kabla ya polisi?
Kwa kweli tulikuwa tunamtafuta kwenye simu, simu ikawa inaita tu haipokelewi. Ndio.
Okay, mkapigiwa simu na polisi.
Ndio.
Wanasemaje polisi?
Polisi walivyotuita, bahati nzuri walimuita mke wangu kwa sababu namba ya mke wangu waliikuta imeandikwa kwenye boksi nyuma ya kasha la simu. Basi
Simu ya marehemu.
simu ya marehemu ambayo haikuwa na betri wala laini. Walivyotupigia ndio hivyo wakatuonyesha hii picha ya mtu mnamfahamu. Ndio sasa mke wangu akasema da, namfahamu, huyu ni mdogo wangu. Mbe, hey, ilikuwaje? Sema huyu mdogo wangu hakurudi nyumbani tangu Jumatano. Tangu Jumatano. Sasa huyu mdogo wenu kuna nini, hebu mtuambie. Tukamwambia mambo masuala ya familia yake na nini jinsi ilivyovurugika hapo mwezi wa hapo katikati ya mwaka huu. Basi polisi wakasema sasa hebu msifanye mawasiliano yoyote na huyo jamaa alivyokuwa anakuja, huyu mume wake anajitambulisha anafanya kazi wapi. Tukasema ni pale Meru Pazuri hapo Makumira. Basi wakasema anyway, ngoja kwanza sisi tukafanye yetu. Lakini almost baada ya nusu saa tukashangaa jamaa anaburuzwa, amekamatwa.
Na hayo maeneo ambayo mlipigiwa simu kwamba mwili wa Sofia upo ambaye ni shemeji yako,
Ni Safina sio Sofia.
na Safina ya Safina, ilikuwa ni maeneo gani na alikuwa katika hali gani mwili wake?
Mwili kwa kweli unaonyesha kama vile umeshavimba, unaelekea kuharibika. Na ulikuwa na tunavyoambiwa ni kama maeneo ya barabarani, hizi barabara zinazoelekea kuja Moshi. Moshi Arusha.
Na alikuwa kichakani ama alikuwepo mtaroni au pembezoni tu mwa barabara?
Tulivyoambiwa sasa ni pembezoni tu mwa barabara.
Sawa. Inaelezwa kwamba huyu mtu alikiri kwa polisi kwamba yeye ni muhusika. Labda kabla ya yeye kukiri, dalili zipi ziliwapa mashaka na kusema huenda huyu aliyekuwa mume wake anahusika?
Dalili kubwa ambayo tulikuwa tumehisi kubwa zaidi kwamba kama ni mhusika ni hiyo t-shirt aliyovaa ya Meru Pazuri. Na tulivyoambiwa kwamba huyu mtu aliyeondoka naye mbona ni Mwira wa huko Mbulu. Na yeye marehemu alimtambulisha kama ndugu yake wanayemfahamiana naye, japo hakumtambulisha kama mume wake. Kwa kweli ilituuma sana kama sehemu ya familia, na tulivyomwona ni yeye anakokotwa, akawa anahitaji kama kujitetea fulani hivi tu automatically, lakini kwa vile yuko ndani ya vyombo vya dola, sasa yuko mikononi mwa polisi, sisi hakutaka tujisemeshane naye sana, na tulisikitika kwa sababu kama jana yake alikuwa hapa, akakaa hapa nyumbani, tunakaa naye yeye tayari, kumbe tayari ameshaua. Lakini ukimwangalia hivi mtu wa kawaida tu, na tuko naye katika shughuli za kumtafuta mke wake.
Inaelezwa kwamba baada ya kutenda tukio hilo la kumuua mwenzake alilala naye usiku kucha kichakani huku mvua ikimnyeshea. Hayo alieleza mbele yenu?
Hiyo kwa kweli sasa kwa hilo mimi hapana.
Hadi sasa hivi alipata nafasi ya kujutia na kueleza sababu zilizopelekea atende hayo yote?
Kwa kweli tangu awekwe mbaroni, ule uhusiano wa karibu sasa na kuongea naye ana kwa ana kidogo pia na sisi tumemuepuka. Ugomvi ulikuwepo na kilichofanya ndoa yake ivunjike ilikuwa ni ugomvi wa mara kwa mara. Sasa na hapa kwa mara ya kwanza kabla hajafika kwangu, maana alikuwa hajui, kwenye ile wiki ya kwanza alishafanya naye ugomvi, akamuita tu huko kirafiki na nini. Baadaye shemeji yangu akawa amerudi tayari ameshavimba vimba. Sisi ili zoezi tumemwachia Mungu na serikali, lakini tunatamani sana mpaka dakika ya mwisho haki itendeke. Lakini kama kawaida inatuuma, ila tunaomba serikali isije ikatuambia kwa muda mrefu tu inafanya upelelezi inafanya upelelezi mpaka ikaleta kitu ambacho sicho. Maana bahati nzuri kama mbele ya polisi ameshakiri alitenda hilo tukio na akaonyesha sehemu waliomuulia, nafikiri sasa ni mambo mengine kwa mujibu wa sheria iendelee. Jamii cha msingi iondoke na jambo hili kwamba kuua mtu haihitaji CCTV kamera. Kuua mtu haihitaji vyombo vikubwa vya kiusalama. Mungu siku zote anawalinda watu wake, haijalishi yuko kwenye nchi iliyoendelea au haijaendelea, kwa sababu kama mtuhumiwa alivyokiri, kama mtu alikuwa na marehemu porini tangu Jumatano usiku mpaka Jumamosi anamlinda na anamburuza sasa barabarani, ni kitu cha kushangaza. Lakini vile vile pia mahusiano yakishavunjika, watu wajifunze kuvumilia na kuachana nayo. Na yakishatokea amevunjika na familia imejaribu kuingilia na nini na nini, na kama watu hawabadilishi tabia, wameshindwa kuvumiliana, ni bora kila mtu achukue zake, maisha mengine yaendelee.
Mimi ni kaka wa marehemu. Marehemu ni mdogo wetu wa mwisho katika uzao wa familia ya watoto 6. Kwa hiyo tumempoteza mtoto mmoja, sasa tutakuwa tumebaki watano. Tunachokielewa ni magomvi ya kule ambapo walianza maisha yao ya unyumba, kwenye taratibu za familia kuwa na kuishi kama mke na mume. Lakini baadaye kwao kunatokea magomvi ya mara kwa mara ambayo inapelekea vipigo na mateso ndani ya ile nyumba. Mara kadhaa walirudi nyumbani kwa ajili ya kutuma wazee kwa ajili ya suluhu. Juhudi za mwanzo zilifanyika kwa ajili ya kumrudisha kwao ili waweze kama nyumba inaweza kutengamaa na kuishi vizuri na kuondoa tofauti. Lakini ilipozidi sana hapo mwaka huu mwanzoni, hata wazazi wa kijana waliridhia kwamba binti arudi kwao, na tukakubaliana, tukaenda ofisi ya kijiji kwa ajili ya maridhiano ya pamoja kwamba sasa hapata kuwa na maisha tena zaidi, ni zaidi ya kuangulia mateso na vipigo na namna ambavyo maisha yale sio ya kuishi kwa pamoja kama watu ambao wanaweza kaishi kama mke na mume. Kwa hiyo magomvi yao ya mara kwa mara ambayo hasa binti anakimbia akiwa ametandikwa, akiwa amejeruhiwa, yamepelekea na sisi kukubaliana kwa pamoja, na tukaenda mpaka baada ya kutoka ofisi ya kijiji tukaenda ofisi ya kituo cha polisi. Kituo cha polisi tulikubaliana kwa masharti kwamba binti alimwambia kutoka pale kwamba usiendelee na mimi, maana mimi sio mke wako tena na sikuhitaji kwenye maisha yangu kwa sababu ya matendo yako ya maisha. Alikuwa anaeleza matendo mengi ambayo ni kama ya ulevi, matendo ya uvutaji bangi, matendo ya anarudi akiwa matumizi ambayo mahitaji ya nyumbani hayapo. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaviashiria vingi. Kwa hiyo pale kituoni na mkuu wa kituo pale alieleza kwamba aachane na hiyo familia na asikanyage tena nyumbani kwetu. Kwa hiyo kutoka pale hakukanyaga nyumbani kwetu. Baada ya huyu mdogo wetu kuishi nyumbani, sasa amerudi kwenye himaya ya wazazi.
Tukaendelea kuishi naye hadi hapo mwezi wa 10 nadhani katikati, alipokuja kwa mdogo wake, kwa dada yake hapa Arusha. Alipokuja kwa ajili ya mahusiano tu na maisha yale ya kusalimia. Ametoka kule, wana mtoto mmoja wao. Alikuja na mtoto wake na mwanae hapo kwa dada yake, wakaendelea kuishi. Kwa hiyo yaliyoendelea huku tunasikia mengine mpaka tuliposikia ili tukio kubwa la maisha ambayo imemgharimu kupoteza maisha yake.
Sasa taarifa nyinyi mlipataje kama familia? Hamkai Arusha lakini mko mbali, na ili wachukuaje baada ya kufika hapa na kuendelea kuzipata taarifa hizi?
Taarifa ya mwanzo tulizipata kwa upande wa dada yake ambaye ni mdogo wangu, kwa kueleza kwamba huyu mdogo wetu hakurudi nyumbani na haonekani. Kwa hiyo tukawa tumeongeza wigo wa namna ya kufikiri. Kwa hiyo tukiwa kwenye hatua ya kulikabili hilo jambo, jana asubuhi tunapokea taarifa zingine za kusema kwamba amepatikana akiwa amepoteza maisha katika mazingira ya barabarani. Kwa hiyo kutoka hapo tukaingia kwenye taratibu zile za kufikiri na kuwaza katika maumivu, katika hali ya masononeko na kuwaza sana kwamba imekuwaje tena wakati tulishaweka juhudi za kusema na tulishawekeana mipaka kwamba huyu ambaye ni mume wake na yeye alishamwambia usiendelee na mimi, na sisi tulimwambia asiendelee na huyo binti. Lakini ndio hivyo imetokea na tumefika tulipofika. Kwa hiyo tulipata taarifa kwa njia hiyo, ndipo mimi kwa niaba ya familia nimekuja huku Arusha pamoja na wenzangu kwa ajili ya kuungana na familia ya shemeji yetu ambaye mdogo wetu alikuwa, na kwa ajili ya taratibu zingine. Kwa hiyo tumepata taarifa kwa njia hiyo na tumefika jana kwa ajili ya kukamilisha taratibu zingine. Kwa hiyo sisi tumefika tayari, ameshahifadhiwa tayari na taratibu za polisi nafikiri zimeshaendelea, ambazo nafikiri bado sisi hatujazikamatia vizuri. Tofauti kubwa ambayo inaonekana tofauti na vifo ambavyo sio vya mara kwa mara ni kuamini katika jamii kwamba vifo vya vichakani bado vipo. Kwa ukisikia mazingira ya mdogo wetu kutekelezewa tukio la kifo ni vichakani na porini. Kwa hiyo moja, tunaweza tukawa na kuchukua tahadhari kubwa kwenye maeneo ambayo yamekaa kama mapori tengefu, kama vichaka na kwenye maporomoko makubwa. Na tukio lingine ambalo sio la kawaida, damu ya mtu ina tofauti ya kitu cha asili, hasa ukizingatia namna ambavyo ukisikiliza ile scenario, mtenda kosa kwa maana ya aliyetimiza ambaye ni mwanaume mtuhumiwa, baada ya kufanya tukio hilo anaweza kufanya juhudi zingine za kufanya ile tukio ile maiti kuonekana na kupatikana. Kwa hiyo nafsi inamdai. Kwa hiyo kuna vitu vingine kumbe hata ushahidi wa kawaida unaweza usihitajike, lakini bado kuna kitu cha asili cha Mungu inaweza ikamdai mtu. Kwa ndio maana nimesikiliza kipande, japo sijaipata rasmi, ni kauli taarifa alivyoeleza kwa vyombo vya sheria, kwa vyombo vya serikali, anaeleza kuwa kwamba alikuwa anarudi kuchungulia. Kwa hiyo ilikuwa inamuuma namna ambavyo maiti inakaa kichakani, sasa itajulikanaje kwa ndugu? Mpaka anajaribu kufikiri na kufanya juhudi za kubeba ile maiti na kuja kuibwaga kwenye familia ya dada yake. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho kwenye jamii inaweza ikawa ya tofauti sana ni kwamba inawezekana kuna mazingira ya tofauti kama hayo ambayo aliyakusudia lakini hayakuwezekana. Hasa hilo la kusema alikusudia kupeleka maiti kwa mtu mwingine.
Akatafuta hadi bodaboda,
Inawezekana akatafuta hadi bodaboda, lakini ni kama mazingira haikumruhusu na nafsi ikakataa. Kwa hiyo tuna bado akaandika namba za simu za dada na kuweka pale juu ya mwili wa marehemu pamoja na simu.
bado akaandika namba za simu za dada.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hili pia kwenye jamii inaweza ikawa funzo kwamba Bado tuko kwenye fikra hizo, na bado kuna watu ambao wanafikiri hivyo, na kuna watu ambao pia bado wanaweza kabebeshwa mizigo ya namna hiyo, kama huyu shemeji yangu ambaye angeweza kubebeshwa huo mzigo endapo angefanikiwa kuja kutupa mwili wa marehemu kwenye eneo la kwa shemeji, kwa dada yake. Kwa hiyo pia hivyo ni tofauti kubwa, na tofauti kubwa ni ile ambayo alifanya juhudi za kurudi karibia siku mbili siku tatu, bado anachungulia mpaka anabeba na kuvuta mwenyewe barabarani. Nafsi inamuuma tu, ili tu kwamba iwe ya tofauti, yani ijulikane, isipotee hivi hivi, isiliwe na wanyama, ahifadhiwe vizuri. Kwa hiyo ni namna ambavyo Mungu nahisi ameweka kitu cha asili kwa mwanadamu yeyote. Sasa tuamini kuwa maisha ya mwanadamu yeyote yako mikononi mwa Mungu, ikiwemo watoto. Mimi ni Mkristo. Kwenye vitabu vya vitakatifu vya Biblia vinasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hiyo tunaamini pia huyu pia ni mali ya Mungu. Lakini jambo lingine pia, mtoto ni zawadi. Kwangu mimi ni mjomba, tutamlea mtoto na kumtunza mpaka pale ambapo atafikia hatima yake na kuiona kesho yake. Kikubwa tu kwenye ni kumwombea mtoto awe na afya, mtoto awe na nguvu, lakini pia tutamsaidia kadiri Mungu atakavyoweza na atakavyotujalia kupata huduma muhimu za jamii, ikiwemo shule, ikiwemo elimu, ikiwemo afya na huduma zingine ambazo ni muhimu na ni rafiki kwa watoto, ili mtoto yule sasa makuzi yake yasidumae na yawe mazuri na alingane na watoto wengine, endapo mtoto huyu ataendelea kukua na afikie malengo yake ya baadaye. Inawezekana akawa mtu mzuri kwa baadaye, akawa mtu mkubwa. Kwa hiyo tutajikita huko kama familia na kama ndugu.
Kwa majina naitwa Gerard Kidelio, ni mwenyekiti wa mtaa wa Magadirisho. Kuna tukio ambalo lilitokea la mauaji, lakini lilitokea mkazi mwenyewe aliyeuawa ni wa Magadirisho, lakini pia aliuawa nje ya Magadirisho. Huyo binti aliyeuawa ana kati ya umri wa miaka 19 na kuendelea kidogo, 19 20 hapo. Lakini binti mwenyewe alikuwa mfanyakazi, na kazi alizokuwa anafanya ni kazi za kazi binafsi ambazo ni kazi za baa. Tunaweza tukasema ni kazi lakini ni kuuza baa. Alikuwa anauza mgahawa, lakini baadaye akaanza kuuza baa eneo la stendi Usa River, kwenye baa fulani inayojulikana ya Ndugulelo. Lakini baada ya hapo akiuza baa, inasadikika kwamba alichukuliwa na mtu ambaye anasadikika alikuwa ni huyo mtu alikuwa na mahusiano naye na walizaa naye mtoto inavyosadikika. Lakini baada ya hapo akamchukua, lakini yule binti hakuweza kurudi tena eneo la kazini. Kabla ya jana kuchukuliwa, tarehe ya jana 21 kupatikana mwili wake maeneo ya pembeni na chuo cha Makumira University, pembeni ya barabara. Mwili wake ulipopatikana na polisi pale, baada ya watu kuona na kutoa taarifa polisi, mwili ulichukuliwa na ukaenda kuhifadhiwa. Lakini baadaye uchunguzi ulifahamika na muhusika alikamatwa. Mpaka sasa hivi muhusika yuko chini ya ulinzi wa polisi, na hicho ndicho kilichotokea hapa mtaani. Lakini kutokana na polisi wamefanya taratibu zao na upelelezi umefanyika na upelelezi bado unaendelea wa kipolisi, na hiyo ni kazi ya polisi. Mtaani hakuna taharuki yoyote, ila sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa pia tumewaasa watu waendelee kuwa na utulivu kutokana na hilo jambo lililotokea, lakini pia tuendelee kushikamana kwenye msiba. Tunaendelea kufanya na maombolezo ya msiba mpaka hapo tutakaporuhusiwa na polisi kwenda kuustiri huu mwili.
Labda ilifahamikaje kwamba huyu mtu alikuwa na mahusiano na huyu binti kwamba ndiye mhusika? Yaani vitu gani viliashiria hivyo?
Kilichoashiria ni pale mahali ambapo mara kwa mara yule kijana alikuwa anamfuata yule binti, lakini kwa kumfuata yule binti na hata baada ya siku hiyo pia alipotoweka, inaonekana kwamba naye alikwenda, alifahamika, alifika eneo hilo Lakini bado baada ya kesho yake alikwenda kumtafuta. Baada ya kufanya hicho kitendo alikwenda pia kumtafuta yule binti eneo lile la baa pale, alienda kumuulizia pale kama hajui kilichotokea.
Endelea kumuulizia kama hajui kilicho.
Lakini baadaye pia akatoka akaenda nyumbani, akaenda kumuulizia tena kama vile hajui kilichotokea kabisa. Baada ya kurudi, lakini pia polisi walipofika eneo lile, japo sikufika kwa habari za mashuhuda wa eneo lile, pia baada ya kukamatwa yule mtuhumiwa alidai pia hata polisi aliwaona pale na watu waliwaona, na yeye ndio alihusika kumtoa yule binti kichakani na kumsogeza barabarani ili aweze kuonekana kwa mapema. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakuwa na ugumu wowote wa kujieleza pale polisi. Aliwapa polisi ushirikiano kwa kujitaja kwamba yeye ndio amehusika na nini na tukio husika hilo.
Na kisa na mkasa, anasema kwa nini alimuua mpenzi wake huyu sasa aliyezaa naye.
Kisa anachodai ni kwamba ni mapenzi tu, ni wivu wa mapenzi. Na wivu huu anauleta kutokana na yeye alishakaa na mpenzi wake. Lakini kinachosikitisha ni kwamba kama ni wivu, kwa nini anamchukua na yeye anakubali kwenda naye? Kwa hiyo ni ile tu hali ya kuuza pale baa. Unajua ukiwa unauza sehemu za baa, kama mtu ana wivu anaweza kumfuata, akaona huyu anamsemesha, huyu anamsemesha, basi pale ndio ilipelekea kufanya hivyo.
Na anasema alimuua kwa kutumia nini?
Anasema alimuua kwa kumnyonga na mikono yake mwenyewe. Alimkaba koo na mikono yake ndipo akapoteza maisha. Lakini pia anasema alikaa na ule mwili usiku wote, hakuamini kama amekufa. Alizani labda kazimia tu, lakini mwili akabaki nao pale kwa siku nzima ile usiku wote kichakani hapo mpaka ilipofika asubuhi.
Kichakani.
Akaona ataamka, lakini hakuamka.
Na ni watu waliokuwa wazazi au ndugu wanaofahamu au tundo ile ya kukutana mtaani mnakaa kishikaji?
Wale siwezi kuzungumzia kama anafahamika sana, lakini inawezekana kwamba baadhi ya hata dada yake anaweza kuwa anamfahamu yule kijana aliyefanya hilo tukio.
Wito wako ni nini? Maana Arumeru katika wilaya hii ya Arumeru kwa ujumla, kila mwisho wa mwaka lazima matukio ya mauaji ya kutisha yanatokea kama hivi.
Wito wangu kwanza kwa jamii, hasa mabinti zetu, hasa na vijana pia, ni waase kwamba tatizo la kuua ni jambo ambalo ni tofauti, alafu kuua mtu sio jambo ambalo linafaa. Na pia nizungumzie kwamba hasa hasa kwa Arumeru, mambo haya, matukio haya mara kwa mara yanatokea, hasa kujinyonga. Kuuawa sio mara kwa mara, lakini kujiua na nini huwa yanatokea. Ila hili ni tukio ambalo limeshtua pia jamii na watu wengi wamelizungumzia sana, alafu limesikitisha sana. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa vijana wengi kwamba si vizuri kumuua mwenzake, lakini kama wameshindwana ni afadhali akae, kwa sababu dunia pia ni pana, wanawake ni wengi, lakini pia sio vizuri kumuua mwenzake. Na pia hata kwa wasichana pia wawe wanakaa na mtu kuangalia wakati wa usiku, usichukuliwe na hata kama ni mme wake, lakini walioachana kwa muda. Kama ni mpenzi wake wamekaa naye kwa muda wakatengana, asimrubuni kwa chochote kwenda naye usiku kwa maeneo ambayo hayana watu, kwenda naye sehemu ambazo ni pembezoni au kwenye nyumba za wageni. Pia hilo nitoe wito kwao, kwa sababu pia inaweza ikatokea sababu yoyote, inaweza ikatokea mauaji, inaweza ikatokea jambo lolote lile pale kwa mtu atakayo liona yeye. Huyo binti anaitwa Safina Emmanuel, ana miaka 19, ndivyo inavyosadikika, na miaka 19. Kwa hiyo tunaona kama ni bado binti mdogo sana. Kwa hali hiyo basi, kwa mabinti wadogo kama hawa ni ile tu kutoka na kuanza kukimbilia maisha, lakini kwa hali halisi ungekuta labda sasa hivi bado yuko shule kwa kawaida. Huyu John Maganga yeye anafanya shughuli naye na anasadikika anafanya shughuli za kuuza grocery maeneo ya Makumira pembezoni mwa chuo hapo. Lakini pia maisha yake au rumu anazokaa haieleweki kwa sasa anaishi wapi, kwa sababu lakini anasadikika alikuwa anauza grocery maeneo hayo, sijajua kama alikuwa na room au namna gani na ikatokea nini hata kwenda kumuua kichakani yule binti. Msiba sasa hivi huko nyumbani kwa dada wa marehemu ambaye ni maeneo ya kitongoji cha Magadirisho, mtaa wa Saiti, juu kidogo ya kituo cha polisi Usa River. Huyu binti ni mwenyeji mzaliwa wa Babati, wilaya ya Manyara hii, mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara. Taratibu zinazofanyika mpaka sasa hivi kwa ndugu na jamaa wanadai kwamba watachukua mwili baada ya kukabidhiwa na polisi, uchunguzi utakapofanyika, na kwenda kuuzika nyumbani kwao mkoa wa Manyara, Babati.